Tumemsikia mwenyekiti mpya wa Chadema ndugu Lissu akisema kuwa watazungumza na Rais Samia lugha atakayoielewa. Sasa UWT tunawaambia Chadema, hiyo lugha ambayo Rais Samia ataielewa iwe lugha ya staha na heshima kwa Amiri Jeshi Mkuu na mkuu wa nchi. Vinginevyo zikiwa lugha kama walizozizoea huko nyuma, hususan kipindi cha kujadili mkataba wa bandari 2023, na wakumbusha Dr. Samia ana jeshi kubwa imara la UWT. Tutapambana nao kwa hoja, tutapambana nao dhidi ya dhihaka, matusi, kashfa na ubaguzi wa aina yoyote. Tutazipinga kwa nguvu zetu zote, ikiwemo upotoshaji na zile jitihada za makusudi za kumkwamisha au kufifisha kazi nzuri inayofanywa na rais wetu. Tutakuwa tayari muda wote kujibu kebei propaganda dhidi ya rais wetu na viongozi wengine waandamizi wa chama chetu na serikali. Makamu mwenyekiti, kuwa na amani. Wanawake wa UWT tupo imara kuliko jana. Ilikuwa jino kwa jino wakati wa mkataba wa bandari. Kila walipokanyaga kupotosha maudhui ya mkataba ule, nasi tulikanyaga kusema ukweli. Jeshi la UWT ni imara, linafika kata kwa kata nchi hii na kufanya mikutano ya hadhara. Mziki wetu umewaacha mbali sana jumuiya zingine za wanawake wa vyama vya siasa.